Takwimu za watu wasiojua kusoma na kuandika mkoani Mwanza inaonyesha ni 675,000 ambao ni sawa na asilimia 25 ya wakazi wote wa mkoa huo ambao ni 2,700,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Jitihada za kutoa elimu kuanzia ngazi ya chekechea hadi watu wazima inahitajika zaidi katika kukabiliana na changamoto zilizopo ikiwemo imani potofu zinachangia mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na vikongwe. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Evariste Ndikilo ametoa rai hiyo wakati wa kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima mkoani humo ambayo kimkoa imefanyika wilaya ya Magu. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Wilson Elisha.
Kilele cha maadhimisho ya Juma ya Elimu ya Watu Wazima mkoani Mwanza ambayo yamefanyika wilayani Magu.
Elimu ya watu wazima ni suluhisho kubwa katika hii.
Mkuu wa wilaya ya Magu Jacqueline Liana kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Evariste Ndikilo amesema elimu ni muhimu kuanzia shule za awali, sekondari, vyuo na elimu ya juu na ya watu wazima, hasa kwa kipindi hiki ambacho ulimwengu ni wa sayansi na teknolojia.
Watu wazima inawalazimu kujielimisha na kujiendeleza wakati wowote ili kukuza stadi za maisha na uwezo kushiriki kwa ufanisi shughuli za uchumi, kijamii, siasa na utamaduni.
Afisa elimu mkoa wa Mwanza Hamisi Maulid amesema elimu ya watu wazima mkoani humo bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali, jambo linalochangia malengo tarajiwa kushindwa kufikiwa.
Baadhi ya watendaji wenye dhamana ya kusimamia elimu kutosimamia masuala ya elimu kwa upana wake, badala yake wanajikita katika kusimamia maeneo machache na kusahau eneo la elimu ya watu wazima.
Kwa upande wake, afisa elimu ya watu wazima mkoani Mwanza Baseki Sheja na baadhi ya walimu wanaelezea sababu zinazochangia kuwepo kwa idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika.
Wasiojua kusoma na kuandika sasa hivi wanajifunza kwa kupitia YouTube.
Tatizo kubwa la wanafunzi ambao wanamaliza elimu ya msingi bila kujua kusoma. Katika maeneo yetu sana sana wanafunzi wanakuwa wengi sana darasani.
Ni kwa sababu mfumo la idadi kubwa watoto darasani, kwa sababu unakuta mwalimu mmoja anakuwa darasa anakuwa na wanafunzi 60 au 100 na kitu kwenye chumba kimoja.
Kauli mbiu ya Juma la Elimu ya Watu Wazima ni elimu ni nyenzo ya kudumisha amani kwa wote. Wilson Elisha, Star TV, Magu.